Waligani mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV, na kusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Leo tunatazamika kutokea mazingira ya kanisa la The Glory of Christ, na kwa siku ya leo tupo na mada mezani ambayo inawahusu hususan vijana, swala zima la msongo wa mawazo. Leo tupo na mchungaji kutokea kanisa la Glory of Christ ambaye atakwenda kutufafanulia mada hii, lakini pia atatufundisha kwa kina kupitia maandiko matakatifu kwamba kijana anapaswa kufanya nini au kuchukua hatua gani pale ambapo anakuwa amesongwa na msongo wa mawazo, awe ni ndugu, jamaa au rafiki. Unawezaje kumsaidia kibiblia kwa kutumia neno la Mungu pale ambapo anakuwa amefikwa na swala zima la msongo wa mawazo. Lakini pia tutazidi kufahamu kwa undani zaidi mada nyingine ambazo zitakuwa zinaibuka pale ambapo mchungaji atakuwa anaendelea kutupa neno kwa siku hii ya leo. Endelea kuwa pamoja na sisi. Hii ni Swahili Gospel TV na kukaribisha kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibu.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.
Na Yesu asifiwe.
Amina.
Amina. Mchungaji, unaitwa nani au unakwenda kwa jina gani?
Naitwa Mchungaji Elisha Musa. Ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Ufufuo na Uzima wilaya ya Mufindi. Nipo kule nafanya huduma. Nashukuru kwa neema mlionipa siku ya leo. Amina.
Amina, karibu sana mchungaji. Mchungaji, kabla sijakuletea mada yetu ya siku ya leo mezani, ningeomba utufungulie kipindi chetu kwa maombi.
Amina, amina. Basi tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninasema asante kwa ajili ya neema hii uliyoachilia juu ya watu wako hawa. Katika jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninaachilia damu ya Yesu kuanzia sasa ikanene mema juu ya watu hawa. Imeandikwa, apendaye mafundisho upokea maarifa. Ninaomba Roho Mtakatifu ukawape maarifa, ukawape mafundisho watu hawa, katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen. Ni wakati wa kwenda kupokea mafundisho na maarifa kutoka kwa mchungaji. Mchungaji, kumekuwa na swala kubwa ambalo linawatesa sana vijana, hususan vijana ambao wanakuwa na umri wa kuanzia miaka 30 kushuka chini, umri wa kujitafuta. Kumekuwa na tatizo la msongo wa mawazo kwa vijana. Leo tumekuja kwa upande wako kikanisa, utuonyeshe namna gani vijana wanaweza wakatatua changamoto mbalimbali za msongo wa mawazo kiroho pale ambapo zinakuwa zimewakumba kwa namna moja au nyingine. Karibu mchungaji.
Kwa upande wa vijana, Biblia inasema nimewaandikia ninyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu na mmemshinda tayari yule mwovu. Maandiko haya matakatifu yanatoka katika kitabu cha Mtume Paulo. Kwa vijana, kwa habari ya vijana, inapofikia hatua kijana anakuwa hamtumikii Mungu ni jambo la hatari sana. Haleluya. Kwa upande wa vijana, hapo uliposema kwa sala la mawazo, kwa upande wa mawazo, mawazo ndiyo jambo kubwa linalopelekea mtu akatenda uovu. Amina. Kwenye kitabu cha Biblia, kwenye vitabu vya Biblia, tukiangalia watu wengi, tunaangalia kwa mfano Mfalme Daudi. Mfalme Daudi aliambiwa, kuna baadhi ya vitu alivifanya, kuna Mungu alimpa maelekezo kuhusu wana wa Israeli, lakini yeye akaenda kinyume na yale maelekezo ya Mwenyezi Mungu. Haleluya. Alichokifanya Mfalme Daudi, aliwahesabu wana wa Israeli walikuwa wanaelekea vitani. Aliambiwa apeleke majeshi vitani, lakini badala ya kupeleka majeshi akahesabu majeshi. Haleluya. Hapo ndipo ilipopelekea wana wa Israeli kwenda vitani na kupigwa, kwa sababu Alianza kwa kuwaza. Kwa kuwaza kwa namna yake mwenyewe. Unapoanza kuwaza kwa namna isiyo ya kimungu, lazima utaenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Lakini ukiwaza kwa namna ya kimungu, hapo lazima utakuwa unatenda sawasawa na mapenzi ya Mungu. Haleluya. Unapowaza, mawazo yako huwa yanaanzia moyoni. Biblia inasema moyo, moyo, moyo ndo kila kitu. Linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima wako. Haleluya. Maanake moyo wako ndo uzima wako. Kwa unapoanza kuwaza mambo ambayo hayampendezi Mungu, matokeo yake pia yatakuwa hayampendezi Mungu, nikimaanisha ni dhambi. Haleluya. Ukianza na Mungu utamaliza na Mungu. Lakini ukianza kwa akili zako utamaliza kwa akili zako. Jambo lolote unapolianza unatakiwa uanze na Mungu. Haleluya. Kwenye kitabu cha Yeremia sura ya 29 mstari wa 11 nitasoma kwa jina la Yesu. Imeandikwa, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Haleluya. Kwa mawazo unayoyawaza wewe inategemea unawaza mawazo ya kivipi. Ukiwaza mawazo ya kishetani, manake matokeo yake utatenda dhambi. Haleluya. Lakini ukiwaza mawazo ya kimungu, matokeo yake yatakuwa na utukufu wa Mungu. Kwanza yatakuwa na amani, yatakuwa na tumaini. Haleluya. Kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8 mstari wa 6, nitaanzia ule kwa jina la Yesu. Kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Unapokuwa unawaza mawazo kwa namna ya kimwili, yani pasipo kumshirikisha Mwenyezi Mungu, manake umewaza kwa namna ya kimwili. Lakini ukiwaza baada ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu, umewaza kwa namna ya kiroho. Ukiwaza kwa namna ya kimwili utapata matokeo ya kimwili. Ukiwaza kwa namna ya kiroho utapata matokeo ya kiroho. Maana Mtume Paulo huyu huyu anasema, maana Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kwa kile ambacho ulikuwa umekipanda kwenye akili yako, kama ulikuwa umewaza uovu, umewaza ubaya, basi matokeo yake ni mauti. Haleluya.
Amen.
Mtume Paulo hapa anamalizia kusema, kwa kuwa nia ya mwili ni mauti, bali nia ya roho ni uzima na amani. Kwa kama ulikuwa umewaza, unapoanza kuwaza yale mawazo yanaanzia moyoni. Na Biblia inasema linda sana moyo wako, maana huko ndiko zitokazo chemichemi za uzima wako. Kwa hiyo ule moyo unakupelekea kufanya uovu, kufanya dhambi. Na ndio maana Mfalme Daudi kwenye kitabu cha Zaburi anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, kusudi mimi nisikutende dhambi. Ili kuondoa msongo wa mawazo, inatakiwa kwanza kabisa uwe mtu wa rohoni.
Hapo hapo mtumishi, kwenye swala zima umetuelekeza vizuri kuhusiana na namna gani neno la Mungu linaelekeza ili mtu asipitie changamoto kama aweze kuepukana nayo au aweze kuondokana nayo. Sasa kanisa lina nafasi gani kwa ujumla? Maana baadhi ya tafiti zinaonyesha kwamba vijana wengi wanakuwa wanakosa ushauri wa kiroho kuhusiana na masuala mazima ya msongo wa mawazo, hususan kwenye sehemu zao za kuabudia. Nini nafasi ya kanisa katika kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kuepukana na changamoto za aina hii?
Kwanza kabisa kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 13, maana ingawa tunanenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Haleluya. Umesikia neno mawazo hapo. Mwanadamu lazima ujijue wewe ni nani. Mtu ni roho yenye nafsi inayoishi katika nyumba, na nyumba hiyo inaitwa mwili, ndo huu hapa. Haleluya.
Hapo hapo swali umelijibu vizuri na vyema kabisa mchungaji. Baadhi ya misongo ya mawazo ambao wanapitia vijana, hususan vijana wa kike na wa kiume, unakuta kwamba kuna ile kushikilia baadhi ya mambo ndani, hususan kushikilia watu ambao umeshindwa kuwasamehe kwa namna moja au nyingine. Ni changamoto ambao wanapitia vijana wengi. Nini madhara ya kumshikilia mtu kwenye moyo wako kutokuachilia msamaha kibiblia?
Umeongea neno gumu sana, mtu wa Mungu, kwa habari ya kumshikilia mtu. Ukitaka upenye kwenye maisha yako, samehe waliokukosea. Ukitaka upenye kwenye maisha yako, omba msamaha kwa watu wote waliokukosea. Kuna nguvu kubwa sana ya kumsamehe mtu aliyekukosea, na kuna madhara makubwa sana ya kumweka mtu moyoni mwako. Amen.
Amen.
Watu wanasemaga watu ni wazito.
Ndio.
Yaani humu moyoni mwako, yani bora uweke neno la Mungu.
Huwa inatokea baada ya kuumizwa.
Unakuwa umeumizwa sana mpaka mwingine amekula kiapo, anasema sitakusamehe mpaka naingia kaburini. Sasa maneno hayo na viapo hivyo ni hatari sana.
Ndio. Ni vibaya.
Haleluya.
Amen.
Katika kitabu cha Biblia imeandikwa, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Kuna mtu leo hii ametendwa mabaya, ametendwa ubaya. Biblia inasema usilipe baya kwa jema. Haleluya. Yaani mtu akikutendea ubaya, wewe usimlipe ubaya. Ni silaha kubwa sana na ni nguvu kubwa sana endapo unamsamehe yule aliyokukosea. Labda nikupe ushuhuda kidogo. Nikupe ushuhuda kidogo. Mimi unaponiona mpaka sasa hivi, leo hii ni mchungaji, naongoza kundi kubwa la watu. Kaka yangu wa damu kabisa alinikosea, lakini baada ya kunikosea nikawa nimeshindwa kumsamehe, nimemweka moyoni hapa. Kabla sijawa mchungaji, hilo jambo ndipo lilipotokea. Nikawa ni mtu wa kwenda kanisani. Siku hiyo mchungaji akawa anafundisha somo linaitwa nguvu ya msamaha. Baada ya kuhubiri akasema, yawezekana leo kuna mtu mmoja huko mahali hapa, wewe kuna mtu umemweka hapa moyoni, wewe unaumwa na sababu yako ya kuumwa ni kutokana na kumweka mtu huyo mahali hapa. Lakini leo ukimwachilia mtu huyo, ukimsamehe, basi utapona ugonjwa huo.
Mambo yote yanakuwa sawa.
Kuna mambo mengine mtu wa Mungu sio mpaka uombewe na mchungaji.
Bila shaka baada ya hapo mambo yako yote yalibadilika.
Kiukweli mimi nilikuwa naumwa nikiwa ibadani, Nilipitia changamoto, niliumwa TB. Sasa nimeshaanza dozi, lakini bado sioni dalili za kupona. Aliposema ukimsamehe tu huyo mtu utapona ugonjwa huo, haikuwa hata na haja ya kuwekewa mikono. Mimi nilimwachilia pale pale kwa njia ya maombi, nikatamka kuanzia sasa, Bwana Yesu, imeandikwa, ikiwa ninyi hamtawasamehe maovu yao wale waliokosea ninyi, na Baba yenu wa mbinguni hatawasamehe ninyi. Baba, ninaachilia msamaha juu ya fulani, juu ya fulani na juu ya fulani. Baada ya hapo nikachukua hatua ya kimwili kwenda kabisa kuonana naye ana kwa ana. Wakati huo kabla sijamsamehe nilikuwa napishana naye hivi. Baada ya kumsamehe, kwanza kabisa huwezi ukaamini, ushuhuda huu upo katika maisha yangu. Nilipona ugonjwa ule bila hata kutumia ile dozi. Na mpaka leo tuna mahusiano mazuri na yule ndugu yangu, na milango ya kazi ya maisha ikaanza kufunguka. Kuna baadhi ya mambo unaweza ukajifungia milango yako kwa sababu unashindwa kuwasamehe watu. Haleluya.
Amen.
Kuna nguvu kubwa sana endapo unawasamehe watu. Amen.
Amen.
Biblia inasema hauwezi kumchukia mtu unayemuona alafu ukasema unampenda Mungu usiyemuona. Siku moja Petro akamwendea akamwambia, Bwana, ndugu yangu anikose mara ngapi nami nimsamehe? Hata mara 7? Maneno hayo Petro alikuwa anamwambia nani? Yesu Kristo. Hata mara 7? Yesu akamwambia, sikuambii hata mara 7, bali hata 7 mara 70. Haleluya. 7 mara 70. Mtu wa Mungu, piga hesabu hapo.
140. Ni 490.
490.
Ndio.
Kwa siku hii.
Moja.
Je, binadamu wa aina hiyo kwa ulimwengu wa leo ni nani anaweza kumsamehe mtu hata mara 5
Kwa kujirudia rudia.
kwa kujirudia rudia? Kwa hiyo Yesu alikuwa anatufundisha kwamba ndugu yako hata akukosee mara ngapi, na sio ndugu yako, mtu yeyote hata akukosee kwa namna gani, samehe, msamehe tena na tena na tena. Haleluya. Of course utakuwa na uchungu, utakuwa na maumivu, lakini jitahidi, na ili upate nguvu ya kumsamehe mtu, basi kuwa mwepesi wa kusoma Biblia, kuwa mwepesi wa kusoma neno la Mungu. Hapo ndipo utakuwa na nguvu ya kuachilia na kuwasamehe watu. Haleluya.
Christ. Naamini ya kwamba mtazamaji umepata kusikia mengi kutoka kwake, lakini pia umebarikiwa kwa namna zote, na naamini ya kwamba Mungu anazidi kukutembelea kila kukicha. Endelea kubarikiwa, endelea kufuatilia vipindi vyetu. Kwa sasa hivi hapa ninaomba nimkaribishe mchungaji awakaribishe kanisani kwake kwa yule yeyote ambaye ataweza kufika, lakini pia atufungie kwa maombi. Mchungaji, karibu sana.
Amen. Asante sana. Unaweza ukafika kanisani kwetu Ufufuo na Uzima, Ubungo Cathedral, tunapatikana pale. Kanisa lipo chini ya mchungaji kiongozi baba yetu Askofu Daktari Mheshimiwa Josephat Gwajima. Unaweza ukafika mahali pale, tunakukaribisha sana kwa ajili ya ibada. Ibada ni siku za Jumatatu saa 11:30 mpaka saa 2 jioni, Jumatano saa 11:30 mpaka saa 2 jioni, na siku ya Ijumaa saa 11:30 mpaka saa 2 jioni, na siku ya Jumapili, siku ya matendo makuu ya Bwana, Tunakukaribisha kuanzia saa 3 mpaka saa 8 mchana. Karibu sana, tunakupenda.
Amen. Karibu kwa maombi mchungaji.
Amen. Baba Mungu, katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninasema asante kwa ajili ya watu hawa. Katika jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya mwanakondoo, ninashukuru, ninaachilia baraka na neema juu ya watu hawa, wakafanikiwe, wakastawi na kuongezeka katika jina la Yesu. Imeandikwa, upendano wa ndugu na udumu, maana wengi walipokea malaika pasipo kujua. Watu hawa walionipokea mimi wamekupokea wewe Baba, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninaagiza kuanzia sasa milango yao ikawe wazi daima, wakapokee utajiri wa mataifa, wakapokee wateja katika biashara yao, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninasimama kinyume na kila nguvu za giza, kila nguvu za kishetani, katika jina la Yesu. Ninavunja kila nguvu za giza ambazo zinanyoshwa juu ya biashara yao katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Ninahatamia eneo hili kuanzia sasa kwa damu ya mwana kondoo, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen. Amen, amen, amen. Ubarikiwe sana mpenzi mtazamaji wa Swahili Gospel TV. Tunaendelea kusambaza injili kwa kila kiumbe. Ubarikiwe na uwe na wakati mwema.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza neno Swahili Gospel TV yo yo yo. Ni mahali pazuri Swahili Gospel TV yo yo yo. Uwanja wa Injili Swahili Gospel TV yo yo yo. Afrika nzima Swahili Gospel TV yo yo yo.